Chukua yule dada yake,
Because I think she's even fairer than her.
sababu ninajua yeye ni mzuri zaidi kumliko, lakini kwa sababu ya mapenzi ambayo Samsoni alikuwa nayo kwa huyo msichana, hakuwa tayari kufanya mabadiliko, hakuwa tayari kubadilisha.
But because of the love that Samson had for that girl, he was not ready to take anyone else. He was not ready for the change. He knew what he wanted.
Alijua kile alichokihitaji, alijua kile alichokitaka.
And he knew what he was going for. He was not going for the beauty. He was going for the quality.
Hakuwa anaendea urembo, alikuwa anaendea dhamana, alikuwa anaendea kile cha hakika.
He was going for the original. There are people in church who don't even know what they are praying for.
Kuna watu kanisani ambao hawajui ni nini wanatafuta, hawajui ni nini wanataka.
They don't know what they want of God. They can take anything.
Wanaweza chukua chochote, wanaweza chukua kila kitu.
They can take everything. But listen to me, somebody.
Sisikize sasa, kama wewe ni mwamini, kama wewe ni mtoto wa Mungu, lazima ujue kile unachokisimamia, lazima ujue kile unachohitaji.
If you are a believer, if you are a child of God, then you need to know what you're standing for. You must know what you want. And if it is changed,
Na kama kibadilishwa, kama kitabadilishwa, usikubali, sababu unajua kile unahitaji.
if it is changed, you should not accept it because you know what you want. But people who do not know what they want, they take anything.
Kuna watu hawajui kile wanachokitaka, wanachukua kila kitu, wanachukua kila kitu kwa sababu kimeletwa.
They take everything because it has been presented. Samson refused, even after being persuaded that the younger is fairer, she is more beautiful than the one he wanted.
Samsoni alikataa, hata baada ya kuchanganywa kwamba yule mdogo ni mzuri zaidi, ni mrembo zaidi kuliko yule aliyemtaka, lakini kwa sababu alijua kile alichokihitaji, alisema sitakubali, alisema sitakubali.
But because he knew what he wanted, he said, I'll not accept. I will not accept. I need people in church that are saying, I will not accept my blessing to be changed.
Ninahitaji watu kanisani ambao watasema sitahitaji baraka zangu kubadilishwa, sitakubali kazi yangu ibadilishwe, sitakubali, kwa sababu najua kile ninachohitaji, ninajua kile nilichoona ndani mwake, ninajua kile ninahitaji.
I will not accept my job to be changed. I will not accept because I know what I desire. I know what I saw in her. I know what I need. So I will not take any opportunity because I know the opportunity I deserve.
Kwa hivyo sitachukua lolote, kwa sababu nafasi yangu, najua neema ambayo ninahitaji, najua upako ule ninayohitaji, najua zile baraka zile ninahitaji.
I know the grace that I deserve. I know the anointing that I deserve. I know the blessing that I deserve. I will not allow the devil to take it and to replace it.
Sitakubali shetani kuchukua ili kubadilisha.
There are people that are walking around with replaced blessings.
Na wale, kuna watu wanaotembea na baraka ambazo zimebadilishwa.
Am I talking to people in this house?
Kuna watu naongelea kweli hapa kanisani?
Am I talking to people here?
Yes.
I will not allow my ministry to be changed.
Sitakubali huduma yangu kubadilishwa, sitakubali ndoa yangu kubadilishwa, sitakubali
I will not allow my marriage to be changed. I will not allow the gift of God in my life to be changed.
baraka za Mungu maishani mwangu kubadilishwa, sitakubali nafasi ya watoto wangu kubadilishwa, sitakubali kile Mungu amenitengenezea kibadilishwe, sitakubali ubadiliko wowote kwa maisha yangu.
I will not allow the position of my children to be changed. I will not allow what God has prepared for me to be replaced. I'm not allowing any replacement in my life. I will only accept that which is original.
Nitakubali tu kile ambacho ni cha sawa.
We are going for the original anointing of this altar, the original blessing of this altar, the original blessing.
Tunaendea kile cha sawa, usawa kamili wa kupiga upako wa mwanzo wa madhabahu haya.
We are not going for looks. They are telling her, can't you see?
Hatuendei muonekano. Hauoni
She's more beautiful than her sister.
yule mrembo zaidi kuliko dada yake?
I think he'll be comfortable with her.
Nafikiri atakubali.
I was not going for the beauty.
Sikuwa na kujia urembo.
It is what we call an inner beauty.
Kuna ule urembo wa ndani.
We have what